Mimi nimewahi kushuhudia mtu akijifungua. Nimewahi kwenda hospitalini mke wangu akijifungua. Nikamwambia daktari, ngoja mimi nitakaa hapa nione mambo yanavyokwenda. Wallahi nakwambia. Nikakaa pale we, hiyo siku nilihisi kama ndo mimi ndo nazaliwa tena upya. Hivi wewe uogopi? Mungu amekuumba. Tena umekaa tumboni kwa mama yako miezi 9. Allah kakuprotect kiasi kwamba mama yako alikuwa mpenda udongo sana, lakini Allah alikuwa anauepusha udongo usije ukakuleta na kipara hapa duniani. So udongo ungekuziba hapa utosini, ungekuja na upara bila nywele wewe. Haya, Allah kakunusuru. Mama yako alikuwa mpenda pilipili sana, lakini kila pilipili inamuwasha yeye na haikudhuru wewe tumboni. Ukatoka humo ndani. Mama yako ana hema, si kwa ujanja wako wala misuli mlokuwa nao, kwa sababu kuna watu wanajihisi mimi nina misuli bwana, siogopi kuzaa. Nani alikwambia kwamba misuli yako ndio inakufanya wewe uzae? Si nguvu ya daktari wala ujanja wake wala nguvu ya misuli yako wewe, kwamba eti mimi nilipushi sana, thumma sabila yasara. Allah ndo kasahilisha njia. Wallahi nakwambia ni Allah ndo kafungua njia. Tena mkatoka mle ndani nyie kwenye matumbo ya wazazi wenu, la taalamuna shay'a, mlikuwa hamjui chochote. Allah akakujalia masikio, macho, mdomo ili mumshukuru yeye. Mmeacha kumshukuru, mnamkufuru. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Njia ni mbili, mshukuruni Allah na msimkufuru.